Asalamu alaikum wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sanga Media TV kupitia kipindi chetu cha dini. Leo hii nimepata nafasi nyingine tena kuja kuonana na imamu wetu wa Masjid Amani, imamu mkuu Sheikh Said Mpwago, na sitokuwa na mengi ya kuongea sana kwa sababu leo yupo mwenyewe imamu mkuu, yeye ndio atatukumbusha mimi na kuwakumbusha nyie mnaotazama, ili tuweze kujua tunaelekea wapi ama tunatakiwa vipi kumjua Mwenyezi Mungu au tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kufanya katika mambo yaliyokuwa sahihi. Sina la kuongea, ataongea mwenyewe imamu wetu mkuu. Karibu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa Sanga TV, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia afatul lisan, maafa ya ulimi. Kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu kupitia mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad yeye ameletwa ili hali ya kuwa ni mwalimu, na jambo hili yeye mwenyewe amesema, innama buithtu mualliman, hakika si vinginevyo nimeletwa kwenu ili hali ya kuwa ni mwalimu.
Sallallahu alaihi
Kwa hiyo ikiwa mwalimu amefundisha mambo mengi sana, katika aliyofundisha amefundisha namna ya kuuchunga ulimi. Mwanadamu katika mwili wake ana viungo 360. Katika viungo hivyo, kiungo nyeti katika viungo ni ulimi. Mwanadamu ulimi atakapotumia vizuri atafanikiwa katika maisha ya dunia na kesho akhera. Lakini pia mwanadamu huyo huyo ulimi atakapotumia vibaya atakuwa amefeli katika maisha ya dunia na kesho akhera. Mwenyezi Mungu tumuombe atuwafikishe tuweze kuutumia ulimi vizuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ihfadh lisanaka illa min khair, uchunge ulimi wako, uhifadhi ulimi wako isipokuwa kwenye mambo ya kheri. Lakini kwenye hadithi nyingine Mtume anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfah, yule ambaye mwenye kuamini Allah subhanahu wa ta'ala basi amkirimu mgeni wake, na akitaka kusema waliyaqul khairan, akitaka kusema aseme maneno yaliyokuwa ya sawasawa, na kama la kusema hana basi falyaskut, basi akae kimya, anyamaze. Kwenye kunyamaza atasalimika kutokana na madhara ya ulimi wake. Al-Imamu Shafi'i, Imam Shafi'i alikuwa anatuambia siku moja, alikuwa anasema katika maelezo yake kwamba idha shi'ta an tahya saliman min al-adha wa irduka sayyinun wa idha shi'ta an tahya saliman al-adha wa irduka sayyinun, ukitaka kuishi salama kutokana na maudhi ya watu, lisanaka la tadhkur bihi aurata mri'in, basi ulimi wako uchunge na uhifadhi, usitaje aibu ya mtu. Fakulluka auratun walinnas alsun, kwani wewe wote hapo ulipo ni aibu tupu, na watu nao wanazo ndimi za kukuambia na kusema na kukutia aibu zako. Kwa hivyo utakapokuwa umeuchunga ulimi wako kutokana na kusema vibaya aibu za watu, basi na watu nao pia watahifadhi ndimi zao kutokana na aibu zako na kusema aibu zako. Lakini kinyume na hivyo, ukaanza kupita mitaani na kusema aibu za watu, basi hatimaye na wewe nao watu watakusemea aibu zako. Kwa hivyo ukiuchunga ulimi wako vizuri, umesalimika na maudhi ya watu. Moja katika maelezo na kisa maarufu, yuko bwana mmoja alikwenda kumnunua mfanyakazi wa ndani, house girl, kwa lugha nyingine anaitwa beki tatu. Yule bwana alipokwenda kumnunua mfanyakazi yule, bosi wa mfanyakazi yule akamwambia ya kwamba huyu mfanyakazi Masha Allah, anafanya kazi vizuri tena kwa wakati, na kazi yote utakayompa anaifanya vizuri kwa uweledi. Lakini huyu ana kasoro moja. Kasoro yake, ulimi wake hauchungi, ni mfitinishaji sana huyu, mgombanishaji sana. Yule jamaa aliyekwenda kununua mfanyakazi yule akasema, kama kazi zangu anafanya vizuri na anapiga kazi vizuri, mimi niko tayari hilo jambo la kasoro yake alionayo kumvumilia. Akasema sawa, wakubaliana bei yake shilingi ngapi, akamnunua, akamtoa kijijini alikomtoa, akamleta mjini. Kweli kwa miaka ilivyokwenda, alikuwa anapiga kazi sana yule mfanyakazi. Kila kazi anayoambiwa kufanya anafanya vizuri, kila anachoamrishwa kufanya, kufagia, kuosha vyombo, kufanya kila usafi, aina kazi mbalimbali anafanya vizuri. Siku moja, kwa sababu tabia ya mwanadamu zote haijifichi, tabia ya mwanadamu haijifichi, kama unavyomuona nyoka mwenye sumu kali. Mmoja alikuwa anasema kwamba it'amul af'al asala lan yughayyira min tabi'atihi almasmuma, jambo la kumlisha nyoka mwenye sumu kali ukamlisha asali, jambo hilo halibadilishi tabia yake ile ya kuwa na sumu kali. Basi hivyo ndivyo ilivyo hata katika baadhi ya wanadamu, tabia ya mtu huwa haijifichi. Siku moja akamwambia mama yake, mama, baba nimemsikia anataka kuoa mke wa pili, kwa hiyo kuwa makini. Mama akaja juu, kwa nini mume wangu anataka kuoa mke wa pili? Ile hali ya kwa huyu mwanamke mfanyakazi hajamsikia mama yake babake kwamba anasema atakuwa mke wa pili. Mama alipokuja juu akamwambia, mimi hapa ima zangu ima zake, akija hapa tutachimbika. Kweli yule mwanamke akamwambia mama, usijali, mimi nitakupa dawa, dawa ya kuonekana baba yangu fikira hiyo mawazo hayo aondoke nayo kabisa. Akamwambia dawa gani? Dawa yake, chukua kisu. Ukichukua kisu, muda wa kulala, atakapokuwa amelala baba, chukua ndevu zake, kata ndevu zake, alafu niletee hizo ndevu, nitakupa dawa nini ufanye. Kweli mwanamke akashika ile maelekezo hayo ya kwamba dawa yake ni kuchukua kisu na kukata ndevu za mume wake. Wakati jioni imefika, baba mtu anatoka kazini, anakuja anagonga geti, mfanyakazi anakwenda kumpokea baba mtu. Kabla ya kuingia ndani pale baba getini, akamwambia baba, leo nakuomba ndani huko unakokwenda uwe makini na kupata tahadhari, mama leo ana mpango wa kukuua. Ndugu yangu Muislamu, ndugu mtazamaji, angalia madhara ya ulimi. Mwanamke anamwambia kwamba leo nakupa tahadhari kwamba mama kwa jinsi alivyo huko ndani ana mpango wa kukua, kwa hiyo kuwa makini, mimi nakupa tahadhari. Akawachana naye, akachukua begi lake, akampokea, akaingia ndani. Kweli muda wa kulala umefika, kila mmoja anakuwa yuko makini kumchunga mwenzake. Mwanamke yuko tayari anachunga alale ili akate ndevu. Mwanamume naye pia anaona leo hapa nitauawa, kwa hiyo usingizi wake ikawa analala kwa jicho moja, kisungura wanasema wenyewe. Kweli ifika wakati saa 4 usiku, mwanamume yule akafumba jicho moja, lingine anatazama, akajifanya kuwa anakoroma. Mwanamke alipoona mume sasa anakoroma, alichofanya yeye akaamka, akachukua kisu anakipeleka shingoni kwa lengo la kutoa zile ndevu, dawa ambayo ikaelekezwa nani na yule dada mfanya kazi beki tatu. Mwanamume alikaona kile kisu kinakuja, akaona kweli huyu mama amekusudia leo kuniua, akakidaka kile kisu, akamwambia mke wangu vipi? Anambia hapana, wewe unataka kwa mke wa pili, mimi nataka ndevu zako nikate. Akamwambia hapana, wewe nimepata habari kwamba wewe leo unataka kuniua. Ona, huyu anataka akate ndevu, mwanamume ameambiwa kama anataka kuuawa, na kweli kisu kipo mkononi pale. Ikabidi vurumai, wakapigana sana pale, mpaka kutoa damu. Ikafika wakati mwanamke akaenda kushtaki upande wa kikeni kwake, upande wa kikeni hakukubali, wakaja huko kwa mume wakampiga. Waliposikia taarifa upande wa kiume nao pia hakukubali, wakaja kwa upande wa familia. Sasa zinapigana, zinauana, zinachinjana.
Kwa fitna ya ulimi ambao mwanamke alifanya fitna ile kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kila hapo ulipo hakikisha kwamba ulimi wako unahifadhi na uchunga, isiwe ikawa sababu ya fitna na watu kugombana kupitia ulimi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atuwafikishe, atuchunge ndimi zetu, tuwe tunatamka katika maneno mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda kuaridhia. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam. Bwana Imamu, tunashukuru kwanza kwa kuweza kutuelekeza au kutuelimisha kuhusu ulimi. Maanake kweli ulimi utatupeleka wengi katika sehemu iliyokuwa mbaya. Maanake ulimi huu bwana ndio unasababisha vijana wanavyosema, ndio unaleta majambo yote. Sasa mimi labda nina maswali mawili matatu tu ambayo saa ingine hayapo kwenye ulimi, lakini yapo katika kuelimisha.
Naam.
Labda kwa sasa tulivyo vijana hivi tulivyo vijana kwa karne hii, kwa vijana wenzangu na mimi mwenyewe pia nikiwepo kama mwanafunzi wako, maana hapa leo niko na mwalimu na kitete, mtanisamehe watazamaji, na kitete kwa sababu niko na mwalimu. Sasa siwezi sana mwalimu kumuuliza maswali magumu magumu, naweza nikaja nikakosa ndio yale ambayo ameyaweka. Mimi labda ningeuliza swali moja, hebu naomba ungetupa faida za ulimi pia, cha kwanza, alafu cha pili ungetupa faida ya swala, na cha tatu au cha mwisho ungetupa faida ya kufanya jambo jema au kutoa kwa sisi vijana. Maana wengi sasa hivi vijana wanaambia kumpa mtu, au unaweza kumkuta mtu kaja amelewa, anakwambia bwana mimi nina njaa. Sasa unaona huyu ame hela ya pombe anayo, afu ananiomba mimi hela, nimpe hela itakuwa ni vigumu. Je, lile jambo ni sahihi ama si sahihi?
Aha, kwanza faida ya kuhifadhi ulimi, unapochunga ulimi wako, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu, kwa sababu tunaambiwa kwamba ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Mwanadamu kila anapotamka matamshi yake yanahifadhiwa. Sasa kama anahifadhiwa yale, siku ya Kiyama yanaweza yakaja kukuangamiza au kukupa faida. Yatakuangamiza kama itakuwa ulikuwa umetamka maneno mabaya, lakini pia yatakugea faida kama itakuwa umetamka matamshi mazuri. Mfano, ukawa ulimi wako kila wakati unamtaja Mungu, dhikri mbalimbali, Qur'ani, unafanya uradi. Kwa haya maneno haya unayotamka ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii itakuwa kwako ni fidia ya kuepukana na moto wa Jahannam. Lakini jambo la pili uliloulizwa swala, jambo la swala, kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuswali, na unaposwali vizuri maanake hiyo swala inakudhamini wewe kukugea pepo. Kwa hiyo faida ya kuswali, kwanza watekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili inakuwa ni dhamana ya wewe kupata pepo. Kwa hivyo tusiache kuswali. Ukiswali mwanadamu unapata kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio malengo ya sisi wanadamu kuumbwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anatuambia sikuumba majini na watu isipokuwa watu waniabudu mimi. Kwa hiyo lengo la kuumbwa kwetu ni ibada, ambayo katika ibada miongoni mwake ni kuswali. Na ukiswali vizuri, basi unapata thawabu na ujira, na inakuwa sababu ya kufanikiwa na kudhaminiwa pepo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiandaa. Kinyume na hivyo, baadaye yanakuwa yote yanayokuja baada ya swala, ikiwa inahesabiwa ikaonekana iko ovyo ovyo, yanakuja yote yanakuwa ni matatizo kidogo, yanakuwa mtihani kwa wewe. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimi na nyinyi tuweze kufanya ibada ya swala kwa kila siku. Lakini faida ya kutoa, kama tulivyoongea wakati kipindi kilichopita, unapotoa kwanza unatengeza mazingira na uhusiano wa karibu baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapotoa unatengeza mahusiano ya karibu baina yako wewe na watu. Lakini pia unapotoa unatengeneza mahusiano ya kukaa mbali na moto wa Jahannam. Kwa hiyo faida ya kutoa mojawapo, unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya kutoa pia unakuwa karibu na nani? Na watu. Mfano katika jamii yetu tunaishi hapa, yuko mtu mmoja yeye alitaka kuvamiwa na majambazi, tajiri. Lakini kwa sababu yule tajiri kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwasaidia watu wasiojiweza katika mtaa wake.
Majambazi walipofika wakataka kwenda kule kumvamia, lakini kwa sababu huyu tajiri ametengeneza mazingira mazuri kwa hao watu anaoishi nao, wale watu haraka sana walikuwa ni sehemu ya kumlinda na kumgaidi yule tajiri wao, kwa sababu pale wameona walikumbuka ihsani anayofanyiwa nani, anayoifanya tajiri kuwafanyia wale. Sasa leo kwa tajiri wao anataka kukabwa, anataka kuibiwa, je, sisi ihsani tutafanywa wapi? Kwa hiyo unaona kwamba ukitoa watu ukiwapa, watengeneza mahusiano ya karibu na nani, na wewe na jamii ambayo unaishi nayo. Lakini kama angekuwa hatoi, maanake wale watu wa kwanza kumwelekeza kwamba anapokaa mahala fulani na angeenda kuvamiwa. Lakini kwa hiyo faida ya kutoa, watengeza mazingira ya mahusiano ya karibu na wewe na wale ambao unaowasaidia.
Labda nimalizie la mwisho, maana vijana wengi tuna kasumba moja, tuna ile misemo kwamba unajua kama umetupa faida ya kutoa, je, katika kutoa huku niweze kupata mimi na anayemtazama mtazamaji, tujue faida na hasara zake, na tujue kutoa sio tuchague wa kumpa. Kuna kitu kimoja labda inatokea mtu kumsaidia, unajua kuna mtu anaweza akakufuata mlevi, kalewa, anayumba kabisa, lakini akakufuata, bwana, ndugu yangu mimi sijala. Je, mwalimu, pale unapompa unapata thawabu ama unapata dhambi?
Mashaallah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu ratbin alayhi sadaqa, yani kila kitu kibichi bichi, anakusudia kila ini, yani kila mwanadamu ukimsaidia wewe, basi wewe unaandikiwa thawabu za kutoa sadaka bila ya kujua, bila ya kumaanisha kwamba yeye unapompa anakwenda kulewa au anakwenda kufanyaje. Wewe jukumu lako inakuwa limekwisha. Yeye amekwambia mimi nina njaa, naomba pesa nikale. Mawili, unaweza kwamba pesa akaenda kula au ukaenda kumnunulia chakula chenyewe. Kama utakuwa una hofu kwamba nikimpa huyu ataenda kulewea, mpeleke pale akale. Na wewe ukitaka utakapompa, manake sadaka yako umeipata, faida ya sadaka umeipata, yani thawabu sadaka utakuwa umezipata. Hiyo swala kwamba atakwenda kufanya kulewea, hii itakuwa kwake na Mungu wake, lakini wewe wajibu wako utakuwa umepata kwa sababu ya kutoa sadaka ile ambayo umetoa.
Hapo kidogo, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu, nadhani mmemsikia mwalimu wangu, imamu wangu kwamba usichague wa kumpa. Akiwa mlevi kaja kalewa kanaanguka, lakini akikuomba na njaa inafaa kumpa.
Mpe. Naam.
Tusilete fikra mbovu au tukaje tukaweka fikra mbaya kwamba huyu kalewa alafu amepata hela kulewa kula ashindwe, alafu nimpe mimi ili akalewe zaidi. Ile kumbe haihitajiki. Inatakiwa umsaidie mwanadamu mwenzako kwa nia kwamba ninamsaidia, usiangalie kile anachokifanya.
Naam.
Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, nadhani tumepata kusikia na mwalimu wangu au imamu wetu mkuu Sheikh Mkwago katuelimisha, kanielimisha mimi na nyie mnayetutazama. Kama kuna sehemu jamani nimeongea vibaya, mtanisamehe. Mwalimu, kama kuna sehemu nimeteleza, wewe ni mwalimu ndio imamu wangu, basi kidogo inaweza kuwa ni wewe ndio kunifundisha nikateleza, maana ndio mwalimu wangu, ila mtusamehe na mtusamehe tunapoteleza, ila tunaomba radhi kama tutakuwa tumekosea. Lengo kubwa ni kuweza kuwajulisha nyie au kuwakumbusha, maana Imam Muhammad kama alivyotufundisha, tupo kwa ajili ya kukumbushana na si kulazimishana, sio kwa sisi Waislamu, hata kwa wale ambao sio Waislamu.
Basi.
Jukumu letu ni kukumbushana. Sina mengi ya kusema, ila naombeni tupe msaada wengine, jaribu kukomenti, kuuliza swali unaruhusiwa, na pia msiache kuangalia kipindi chetu cha Sanga Media TZ kupitia kipindi cha dini. Sina mengi zaidi ya hayo. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.